Bunge linatarajiwa kuwahoji maafisa wa halmashauri ya nishati ya nyuklia nchini NUPEA baada ya mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya kutaka halmashauri hiyo kuvunjiliwa mbali baada ya kukosa kuwahusisha wenyeji wa eneo la Uyombo, kaunti ya Kilifi katika mradi wa nyuklia wanaotaka kuanzisha, akisema ni hatari mno. Tobias Chanji na taarifa hiyo.
Kwa zaidi ya mwaka mmoja, wenyeji na wanaharakati wa mazingira kutoka kijiji cha Uyombo, kaunti ya Kilifi, wamekuwa wakipinga mradi wa nyuklia katika maeneo hayo. Mradi huo unapendekezwa na halmashauri ya nishati ya nyuklia nchini NUPEA, na kwa mujibu wa wenyeji, kijiji cha Uyombo kilichoko chini ya mji wa kitalii wa Watamu ni mji wenye utajiri mkubwa sana unaovutia watalii na kuwanufaisha wavuvi. Vurugu kati ya wenyeji wa Uyombo na polisi zimekuwa zikishuhudiwa mara kwa mara kuhusiana na msimamo wa wenyeji hao kupinga mradi huo wa nyuklia.
Sisi ile kitu ambayo tulikuwa tunaelezwa kule, kusema kweli, mkutano wa kwanza ulikuwa Pwani University, wakatuelezea yale mambo yao, walikuwa zaidi wanaeleza mazuri tu pale. Ukiwauliza mambo madhara ni nini, hawataki kutuambia.
Victims wote wamefikishwa hospitalini na wametibiwa, kazi ambayo kwa kweli ingefanya na serikali kwa sababu ni polisi na chief ambao waliingia pale kuchapa wananchi kwa sababu ya kuuliza tu maswali, kuuliza haki yao ya kuwa public participation haijafanyika pale Uyombo.
Juma lililopita, mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya aliwasilisha bungeni hoja ya kutimua NUPEA.
Winding up the Nuclear Power and Energy Agency, NUPEA, and transferring all its functions to the ministry. Honorable Speaker, this is a very significant move by government to ensure that NUPEA now does not exist anymore, that NUPEA now moves to be just a department within the Ministry of Energy.
Kwa mujibu wa mbunge huyo, maafisa wa NUPEA wameamrishwa kufika bungeni kujibu maswali walioulizwa na wenyeji.
To ask NUPEA the same question that I'm asking today, for them to come to Parliament, to come and give a response. What did the EAI report say? What did the SESA report say? What did the public participation report say?
Anasisitiza kuwa NUPEA imeshindwa kuwahusisha wenyeji jinsi katiba inavyohitaji.
Majority of the people of Uyombo have said no to the project. As their leader, I say no to